Na mtazamaji, karibu tena katika awamu ya tatu. Anazungumzia masuala mengine tofauti mwalimu, wakati ambapo tulikuwa tunarejea hapa, mwalimu shabiki wa Arsenal huyu anazungumza kuhusu masaibu yanayomkumba mwana Arsenal kwa hivi sasa, lakini hayo tutayazungumzia kwa hivi sasa.
Manchester.
Katika awamu ya tatu tunataka basi kuangazia mtaala mpya, ni jinsi gani ambavyo mtaala mpya mwalimu atashirikiana na mwanafunzi katika kukuza Kiswahili. Alizungumza mwandishi wetu hapa jambo moja kwamba mwanafunzi ametwikwa jukumu ama jukumu kubwa zaidi katika basi mtaala huu mpya. Pengine mwalimu, haraka upesi, maanake hatuna muda zaidi, tuanzie kwako. Mtaala mpya huu ni mtaala upi kwa mwanafunzi ambaye pengine yupo katika darasa la nane anashangaa mwalimu akizungumzia ama tukizungumzia mtaala mpya, yule ambaye amemaliza kidato cha nne akizungumzia mtaala mpya, mzazi ambaye yuko pale nyumbani anajiandaa kumpeleka mtoto wake shuleni na anakumbana na swala kwamba unajua mtoto wako anaenda kuanza mtaala mpya. Je, mtaala mpya unahusiana na nini? Na tayari nimemwona mwandishi wetu ana baadhi ya vipengee ambavyo vinashughulikiwa katika mtaala mpya, pengine atatupeleka vile vile haraka upesi, alafu tuzungumzie kwa ujumla. Tuanze kwako.
Mtaala mpya ni unahusu umilisi wa masuala yanayozungumziwa darasani, shuleni na kadhalika. Kwa kimombo huitwa CBC, ni mfupisho wa Competency Based Curriculum. Sasa tuwafaa kuingiza huu mtaala wenyewe ushafika katika darasa la tatu, grade ya tatu.
Naam.
Kwa sasa ni grades. Grade ya tatu, mwakani tutakuwa na mtaala huo katika grade ya nne, alafu tano, sita, saba na kadhalika. Kwa hivyo ni jukumu la mwalimu na mwanafunzi wa Kiswahili pia aweze kufahamu ni vipi ambavyo mtaala mpya unasukwa katika Kiswahili. Je, Kiswahili kinabadilika vipi ikilinganishwa na suala hili zima la mtaala mpya? Kwa kawaida ufunzaji wa Kiswahili ni mambo gani ambayo tunafanya na ni vipi ambayo mambo hayo yanahitajika kubadilika ikilinganishwa na huu mtaala mpya?
Na pengine swala hilo utakuwa unazungumzia bado. Kuna wengi ambao tayari washazungumza kwamba kidogo hakutakuwa na Kiswahili, hakutakuwa na Kiingereza, hakutakuwa pengine na hisabati na kadhalika, kwamba mwanafunzi anaangaziwa ama anaelekezwa kulingana na kile ambacho yeye anaweza kufanya. Kwa mfano, kama mwanafunzi ana ubunifu fulani katika pengine kuangazia mambo ya miundo msingi na kadhalika, anaelekezwa pale. Kama mwanafunzi ana uwezo mkubwa wa kuweza kuangazia pengine talanta mbalimbali, uimbaji na kadhalika, ataelekezwa pale. Sijui kama swala hilo ni kweli ama masomo ambayo yapo kwa hivi sasa yapo ndiyo, kipi kinabadilika so
Masomo haya yatasalia yalivyo, lakini labda yatapewa majina tofauti tofauti, waelewa? Majina ndiyo yatakayokuwa tofauti. Mtaala mpya si kwamba mchezaji, mwanafunzi aliye na talanta ya uchezaji ataingia katika shule ya msingi akawa mchezaji, akafunzwa goli ni nini, akafunzwa sheria za mpira na kadhalika. Akiingia katika kidato cha kwanza shule ya upili, kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu ya shule ya upili ya chini, lower secondary, eti afunzwe tu mpira.
ya upili? Naam.
Sasa ni mpira, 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 kona ni nini, cross ni nini, sijui nani ni nani katika referee ni nani na mambo ya aina hiyo.
Kona ni nini? Krosi ni nini?
Si kwamba mtaala mpya unahusu mambo hayo pekee. Unajua kuna mambo ya kimsingi ambayo mwanafunzi anafaa kufunzwa. Kiswahili ni lugha ya taifa, vile vile lugha rasmi. Hatuwezi kusema kwamba katika mtaala mpya hakuna Kiswahili. Ikiwa mwanafunzi atapewa maarifa ya masomo yalivyo kwa kawaida, kiwango cha zaidi cha kidato cha 4, 5 na 6, hapo ndipo sehemu hiyo itahusu milisi zaidi wa masuala. Kwa hivyo, kwa mfano, ikiwa mwanafunzi ana talanta ya uimbaji, tukielekea kule mbele kidato cha 4, cha 5, cha 6, huyu ni mwanafunzi sasa ambaye anafaa zaidi kujiingiza katika masuala ya talanta yake, wajua.
Naam. Uimbaji.
Lakini huku chini mwanafunzi atapewa maarifa ya kawaida, masomo ya kawaida ambayo yatamuelekeza katika azma yake katika shule ya upili kiwango cha pili, ili anapojiunga na chuo kikuu ibainike wazi kwamba alipokuwa katika kidato cha 4, 5 na 6 na kadhalika, huyu ni mwanafunzi aliyekuwa na talanta fulani au alitaka kufanya kitu fulani, na akiingia katika chuo kikuu vile vile ataweza kushughulikia sehemu hiyo.
Kwa hivyo kwa mzazi ambaye tayari alikuwa amejitayarisha, manake nilikumbana ama nilikutana na mzazi fulani aliyekuwa akizungumza, mimi sasa nafurahia manake mtoto wangu atakuwa anaangazia riadha pakubwa zaidi. Mimi masuala ya kumchosha mtoto wangu na vitabu sijui tufanye nini, kwa sababu ni riadha, ni masuala ya viwanjani. Kwa hivyo karo kidogo naona itapungua, kwa sababu mazoezi zaidi yatakuwa yakifungamana na riadha. Ulikuwa mwandishi wetu hapa Timothy Sumba, naona umeangazia angazia baadhi ya masuala ambayo yanaangaziwa katika mtaala mpya, pengine katika kutuelekeza kiufupi tu tutarajie nini haswa?
Ni kweli. Kwanza nianze kwa kujibu swali lako pale imekuwa kweli wazazi wakikukanganya nalo. Kwa hakika huu ni udako wa hali ya juu. Kiswahili ndipo chazidi kuwanda, chazidi kupanuka sana kama uwanja wa era na hakuwezi kutolewa Kenya hii. Kwanza hata ikizidi zaidi ya ziada, huenda kikafanywa Kiswahili kikawa lugha ya kufundisha masomo mengine yote.
Kabisa,
Kufundisha sayansi na masomo mengine yote katika mtaala wetu. Kwa ilivyo kimsingi ni kwamba tayari ni jina tu ambalo lilibadilishwa kutoka kwa Kiswahili, sasa hivi tunaita shughuli za Kiswahili.
Za Kiswahili.
Sababu ni shughuli za Kiswahili, maana shughuli ndio zimetawala katika mtaala huo.
shughuli za Kiswahili. Naam.
Kuna shughuli nyingi za ujifunzaji na kadhalika. Na hata utagundua kwamba mada nyingi bado zinasalia pale pale, ile tu kwamba wamefanya tu labda kusambaza kwa namna tofauti, labda mengine yalikuwa kiwango cha juu yakaletwa chini, mengine yalikuwa chini yakapelekwa juu na kadhalika. Na kuongoza hivi vionjo fulani fulani ambavyo labda ni muhimu kulingana na nini na mambo ya kisasa.
Naam.
Awali tukijua kwamba kulikuwa na masuala ibuka. Sasa hivi wanaita masuala mtambuko. Bado ni yale yale tu ya teknolojia, yale yale tu ya uadilifu, yale yale tu ya utunzaji wa mazingira na uwajibikaji. Kwa hivyo ni kuzungumza tu maneno sasa kuleta kwa namna ambayo ni tofauti na ile ya zamani.
Unachomaanisha kuna mabadiliko makubwa zaidi.
Sio makubwa sana, ni mtindo tu wa kufundisha kwamba mtoto asitegemee mwalimu sana, mwenyewe ajitegemee. Sasa akijitegemea anaelewa zaidi kuliko anapofunza na mwalimu.
Naam.
Pili, sasa huu mtaala unakumbatia sana ukuzaji wa vipaji. Na alivyosema mwalimu ni kwamba hata kipaji hicho, kwa mfano kama yeye ni mshairi, itabidi atumie Kiswahili ama atumie Kiingereza ili kuweza kuonesha nini ule ubingwa wake katika ushairi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima lugha zisalie pale pale na kadhalika.
Na pengine litasaidia swala hili, unaona kama litasaidia swala la mwalimu kwamba masomo ama wale wanafunzi ambao watafanya vyema, tutakuwa tunabaini vipi wanafunzi ambao watafanya vyema, wengine wanafanya vizuri, kujiunga na shule ya kitaifa, kujiunga pengine na shule ya kadri.
Pia
Mwalimu, kutakuwa na utofauti kwa wanafunzi kwa vyovyote vile, manake sasa kila mwanafunzi atakuwa kidogo anaangazia angazia zaidi ubunifu.
Wajua, hapa nchini Kenya tuna wakati mwingine sisi huwa na matarajio makubwa ya masala. Utampata huyu mwanafunzi ambaye ana chini ya alama 200 kwa mfano, yule ambaye tumemzungumzia hapo awali, ni mwanafunzi mzuri, ana nidhamu na kadhalika. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba huyu mwanafunzi badala ya kupelekwa katika shule ya upili, mbona asipewe maarifa fulani, labda
Ama apelekwe katika taasisi fulani.
apelekwe katika taasisi fulani aweze kushughulikia mambo fulani. Na hiyo ndio ndoto ya wataalamu. Kwa wataalamu wanataka kwamba tuwe na ile hali ambapo hata mwanafunzi asipoonesha umilisi wa masala katika kule shuleni, anga aendelee kusoma, ifike wakati ambapo ile ndoto yake aliyonayo aulizwe, wewe unataka kufanya nini? Ikiwa mwanafunzi anataka kuwa seremala, apewe mafunzo ya useremala, akitoka hapo mapema na kadhalika.
mapema.
Lakini utapata kwamba matarajio yetu yamekuwa makubwa sana, eti tunaona kwamba wakati fulani utafika ambapo walimu watawafunza wanafunzi riadha, walimu watawafunza wanafunzi sijui kufanya nini. Walimu hawajapewa mafunzo ya labda uhunzi na mambo ya useremala na kadhalika. Hilo ni swala ambalo huenda lisiweze kutimia kule shuleni. Katika shule zetu eti tuna walimu wanawafunza wanafunzi jinsi ya kufanya hivi, jinsi ya kufanya hivi. Labda walimu wanapozidi kupewa mafunzo ya huu mtaala mpya wa umilisi, na mafunzo yenyewe wanapewa kwa siku 3, siku 4 na kadhalika. Sidhani kwamba hizo siku 3 na 4 zitaweza kumfanya mwalimu aweze kumsaidia sana mwanafunzi. Jambo ambalo nataka tujiulize wenzangu pamoja na watazamaji wetu ni hili. Katika Kiswahili chetu itawezekanaje kwamba mwanafunzi atakamilisha kidato cha 4 kama hajawahi kutunga shairi?
Mwanafunzi amekamilisha kidato cha nne na hawezi hata kuandika hadithi fupi tu, hadithi ya kurasa. Huyu mwenzangu ni mwandishi. Je, inawezekana kwamba mwanafunzi atakamilisha kidato cha nne bila hata kufahamu jinsi ya kutunga mashairi na ana A katika Kiswahili?
Kiswahili, naam.
Mwanafunzi huyu hawezi hata kuandika ufahamu insha, kisha tuipige chapa, alafu kiwe kifungu cha ufahamu, tutunge maswali. Mwanafunzi na mwalimu anatumia kazi mbalimbali kule shuleni, zimetoka wapi na wapi.
Naam.
Kisha mtaala mpya, ndoto ya wataalamu katika huu mtaala mpya ni mwanafunzi aweze kudhihirisha kwamba yuwajua kile ambacho alifunzwa. Mara nyingi sisi huambiwa kuhusu fizikia, kwa mfano physics. Mwanafunzi amekamilisha kidato cha nne na hata kuweka tu hii taa iweze kuwaka au hata nyingine, hata kitu chochote
Hawezi.
Naam.
Ule utendi hana utendi.
itakuwa vigumu, hawezi kufanya chochote. Mwanafunzi amesoma somo la kilimo agriculture, amekamilisha kidato cha nne, ana A yake. Ukimwambia apime, mwalimu anasema mashimo sijui yaitwa vipi,
Makoongo.
hata kupima tu akaweze kupanda ni tatizo kwake, lakini ana A. Kwa hivyo CBC, huu mtaala mpya, kazi yake ni kuweza kujaribu kuziba hiyo mianya ambayo tumekuwa nayo katika elimu yetu hapa nchini Kenya.
Kwa hivyo kama kwa mfano kwa masuala ya Kiingereza, mwanafunzi mwenyewe inafaa basi aweze kuandika hadithi ambazo zitatumika katika ufahamu. Kwa mfano wa Kiingereza, mwanafunzi vile vile anapaswa kuangazia pengine mashairi ya Kiingereza na kadhalika.
Yafaa kuwa hivyo.
Hayo ndio masuala ambayo yanaangaziwa pakubwa zaidi na CBC.
Si, huo ni umilisi.
Naam.
Na hata na kuziba hata pengo zaidi, tayari sasa washarudisha masomo yale ya zamani, masomo kama somo la sanaa kwenye shule ya msingi, somo la sanaa na art and craft, somo la muziki, somo la kilimo limesoma mwalimu.
Naam. Naam.
Pia kuna somo la biashara. Ambayo masomo ya zamani yamerejeshwa ili kuanza kumpatia mwanafunzi ule umilisi wa kimaisha. Sasa pia ajue stadi za maisha ili kwamba hata akifeli katika mitihani bado hajafeli katika maisha yake.
Naam.
Na nilivyosema kwamba kuna mwongozo baadhi ya viungo fulani fulani kusaidia zaidi, kulikuwa na utata katika ngeli ya lia. Nakumbuka kulikuwa na utata katika ngeli ya lia, mbona wanasema mbona jua iko katika ngeli ya lia na hakuna majua. Sasa wameleta ngeli mpya ambayo inaitwa ngeli ya lili. Maanisha tu jua katika umoja na tena jua katika hali ya wingi.
Jua katika wingi.
Kwa hivyo wameleta ngeli mpya darasa la 4, grade ya 4, tumeanza kuandika vitabu vyake tayari.
Naam.
Kwa hivyo wameleta ngeli mpya ambayo inaitwa ngeli ya nini? Ngeli ya lili.
Ngeli ambayo imekubalika vile vile.
Kuna ngeli ya VV pia, vita kwa mfano, vita, neno vita liko katika ngeli gani?
Imekubalika.
Na masuala ya aina hiyo.
Sasa yametanzuliwa.
Hata nimeona wameongeza sauti moja katika Kiswahili, sauti H, KH iliongezwa mwaka jana.
Kweli.
Nimeona katika Uhondo wa Sarufi, kitabu ambacho serikali imeidhinisha kitumike katika kidato cha kwanza.
Mambo kama hayo.
Kuna mambo mengi yameweza kuibuliwa ili kuandaa hata mwalimu na mwanafunzi wa shule ya upili aweze kujua kwamba haya ndiyo matarajio ya mtaala mpya wa CBC.
Na ndipo wakaruhusu hata wale walikuwa kusema awali mwenzetu hapa, hata mwanafunzi ambaye anapata alama 100 ama 80 bado pia ataweza kufanya mambo, kwa sababu kipawa ni cha kila mtu, kila mmoja ana kipawa chake.
Naam.
Vitu labda wengine huwa hawajavijua vipawa vyao, na wale ambao pia wanavijua huwa kidogo vimedumaa kwa sababu hawavipalilii. Sasa vikipaliliwa mapema na walimu na wengine ambao ni wataalamu katika sekta hiyo, basi itaweza kuibukia zaidi na kunawiri.
Kuna wengi ambao walikuwa wanasema wameshindwa kujua tofauti ya chuo cha kiufundi na mtaala huu mpya wa CBC. Maanake wengi wanasema kwamba masuala ambayo yanaangaziwa katika vyuo vya kiufundi ndio pengine wanayaanza tu mapema kuendelezwa katika masuala ya vyuo vya kiufundi.
Kuna hilo suala la utaalamu. Katika vyuo vya ufundi kuna wataalamu wa masuala mbalimbali. Mwalimu anapofunzwa, tuseme mwalimu ambaye amefunzwa shughuli za Kiswahili na shughuli za kidini, masuala ya aina hiyo. Huyu ni mwalimu ambaye atamwelekeza tu mwanafunzi kuhusu masuala mbalimbali ya shughuli za Kiswahili, lakini anapotoka katika shule ya upili kidato cha sita ataingia kule katika labda chuo cha ufundi na kadhalika. Pia tuweze kuwazia nafasi ya shule mbalimbali katika huu mtaala mpya. Kwa mfano hizi shule zetu za kitaifa, Starehe na kadhalika, zitaingiliana vipi na ni ipi nafasi ya shule hizo katika mtaala mpya wa CBC? Wazo nililonalo akilini mwangu ni hili. Katika hii shule yetu kwa mfano, shule niliyosomea ya kijijini, Nafasi yake ikilinganishwa na shule ya starehe itakuwa gani katika huu mtaala mpya?
Naam.
Je, itamaanisha kwamba rasilimali zaidi, miundo misingi zaidi kule juu na huku chini tuwe na miundo misingi ambayo labda rasilimali za kiwango cha chini, ama itakuwa vipi? Lakini yote tisa, walimu wa shule za upili, kulikuwa na utata wa kwamba ni kidato cha kwanza hadi cha tatu kitakuwa wapi katika je, kitakuwa katika shule ya msingi au shule ya upili? Na serikali ikasema kwamba kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha sita vitakuwa katika shule za upili. Ndiposa hata serikali imeondoa vyeti vya kuanzia mwaka wa 2020. Hatutakuwa na hivyo vyeti kama natumaini ni ukweli. Hatutakuwa na vyeti vya tunaita P1 certificate.
Naam.
Hivyo vyeti havitakuwepo. Tutakuwa na diploma, stashahada, ili walimu hao wafunze shule za msingi pamoja na hata shule za upili kiwango cha chini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo walimu wanaandaliwa kwa njia ya kutosha. Unajua pia tulikuwa na masuala mengi, je, tuwe na mtaala huu? Waziri fulani akasema tumeondoa mtaala huu hadi wakati fulani, kidogo kidogo tukaambiwa mtaala mpya upo, vyama vinavyotetea maslahi ya walimu vikapinga na kadhalika. Ndiposa tume ya kuajiri walimu imeweza kuharakisha watu wakaambiwa mfunzwe, mpewe mafunzo ya siku 3, siku 4. Hata nilisikia mwalimu mmoja akipiga simu studioni hivi karibuni West FM, akasema kwamba huu ni mtaala mzuri, lakini walimu wameharakishwa mno na najua kwamba kila mmoja akikubali tuketi pamoja tuambiwe mtaala mpya unahusu nini.
Naam. Harakishwa.
Wajua kwamba kuna baadhi ya walimu wasioelewa hata mtaala mpya unahusu nini, hata hawajui masomo gani yatakuwepo, hawajui shughuli zenyewe ni zipi. Kisha uitwe uambiwe kwa siku 3 hivi, mtaambiwa kwamba shughuli za Kiswahili zitahusu hizi, tunataka iwe hivi, tunataka hivi hivi. Tuweze kuketi na tusikilizane, tujue kwamba CBC inahusu nini na itamfaa huyu mtoto. Najua kwa sasa kizazi hiki kizazi cha sasa, kama nilivyosema, tulipokuwa katika uteuzi wa wanafunzi wa kujiunga shule za upili kule St.
Naam.
Peters, niligundua kwamba wanafunzi wengi sana walipata alama 100, 210 kuelekea chini. Je, wanafunzi hawa tutaweza kuwafaa vipi katika huu mtaala mpya?
Naam.
Hayo ndio masuala tunayofaa kushughulikia.
Kuweza kuyashughulikia. Na amezungumza mwalimu swala fulani hapa, manake kuna mtazamaji ambaye anatuma ujumbe mfupi anasema kidogo vile litawakanganya baadhi ya wanafunzi na italeta pengine viwango na vile vile kubainika pakubwa. Kwa mfano amezungumza kuhusu pengine swala la mapishi kwamba mmoja akatokea kule hapa Bungoma, mwingine anatokea kule Mombasa. Vyakula ambavyo tunaviandaa hapa ni tofauti na vyakula ambavyo vinaandaliwa pale. Mtihani wa kitaifa, sijui kama utakuwa unaangazia hayo ama kutakuwa na mtihani wa kitaifa na kadhalika. Kuna yule ambaye anauliza swala kama hilo.
Nafikiri kwanza alivyokuwa amesema mwalimu mwanzoni, serikali kwanza imeweka mikakati ya kuona kwamba itakuwa inaangalia mazingira ya mahali fulani, kama ile kwa labda shule ya kijijini kama kwa mfano ina shamba kubwa, sio?
Naam.
Sasa basi shule hii itafanywa rasmi ya kufunza masomo kama ya kilimo. Kwa wanafunzi hao wale ambao wanajua mambo wana nini
Kwa hivyo atakuwa anaangazia masuala ya kilimo.
ya kilimo upande ule. Watu ambao wanashughulikia mambo ya kilimo wanapelekwa katika shule kwa mfano za kule nyumbani, sio? Kuna labda kuna shule kama ya Alliance ambayo kwa sasa nasikia kwa sasa tayari inaanza kuwa shule ya kutwa na shule ya mseto ni shule ya bweni na pia ni kutwa kwa wakati mmoja washaanza tayari.
Naam.
Sasa kwa mfano wanafunzi ambao wana kipawa cha mambo ya nini ya kitarakilishi na kadhalika pia wanapelekwa kule kwa sababu tayari tarakilishi tayari zipo nyingi. Wale ambao wanataka upishi shule labda za kule nini sehemu za pwani pwani ambapo kuna hoteli, kuna vyuo vingi vya utalii na kadhalika. Kisha soma narudi kwao.
Kumaanisha kutakuwa na mitihani ya kitaifa?
Sidhani.
Ili swala la kuwepo au kutokuwepo kwa mitihani ya kitaifa, naamini hata serikali haijaamua itakuwa vipi, kwa sababu hamna yeyote ambaye amesema kwamba mitihani itaondolewa au mitihani itakuwepo.
Naam.
Mkanganyo kwenye vyuo vikuu. Kwa sababu kwamba vyuo vikuu kile chuo hujifanyia mtihani yao. Sasa wanaona kwamba kama watafanya itakanganya, wanasema walikuwa wanataka juzi vyuo vikuu vianze kufanya mtihani mmoja wa kitaifa.
Wa kitaifa. Naam.
Sasa kama wanataka hivyo wataenda kule chini, huku chini naona hata wanataka kufinya kwamba mtihani isiwepo. Naona ni ukweli kinzani. Ukweli kinzani.
Na unajua wakati fulani pia tutakuwa na wanafunzi maradufu wakifanya mtihani wa kitaifa wa shule za msingi. Kwa nasema hivi kwa nini? Wa kidato cha nne au shule za msingi.
Wanafunzi wa kidato wa darasa la 4 wa mwaka kesho watafanya mtihani wa darasa la 8 mwaka wa 2022, darasa la 6.
Naam.
Sijui kama tuna
Watafanya darasa la sita.
la 6 mtihani, sijui itakuwa mtihani wa si, ni mitihani tu, lakini lazima tuwe na wanafunzi wapimwe waweze kujua wamefika wapi.
Mtihani wa kitaifa ama utakuwa kwa sababu
Kwa tu
Wajua, hata kama unajua ni jina ambalo huenda litabadilika tu, usiwe sasa ati KCPE ama nini.
kutakuwa na utathmini.
Kutakuwa na utathmini wa wanafunzi.
Lazima utathmini uwepo.
Wajua, wanafunzi wakitathminiwa mwaka huu wa 2022, ujue kwamba wanafunzi wa darasa la 5 wasio katika mtaala mpya watafanya mtihani wanafunzi wa darasa la 6 watafanya mtihani wa kitaifa mwaka huu. Wajua, tutakuwa na wanafunzi sasa maradufu wakati huu, na inamaanisha shule za upili zitakuwa na wanafunzi maradufu mwaka wa 2023. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo serikali inajaribu kuangazia, na suala la kuwepo au kutokuwepo kwa mtihani najua kwamba linakanganya hata serikali yenyewe. Wajua, hawajaamua. Je, kutakuwa juzi tukawa na mtihani wa kitaifa wa darasa la grade ya 3 na ni CBC, lakini sasa wanasema si mtihani wa kitaifa ni nini, na walimu wameshiriki, wanafunzi wote
La tatu. Naam. Lakini wanafunzi wote
Kufanya ufagizi sokoni na kadhalika.
na masuala ya aina hiyo. Kwa hivyo shughuli za Kiswahili haswa mimi ni kumuhimiza tu mwalimu wa Kiswahili katika shule ya msingi na hata shule za upili, tafadhali watu wajiandae kuwafanikisha wanafunzi katika masuala mbalimbali. Usifunze ushairi kidato cha kwanza umefunza ushairi, kidato cha pili umekamilisha,
Mpe mwanafunzi nafasi.
lakini mwanafunzi hawezi hata kutunga shairi la beti 3, beti 2. Umefunza vina na hujampa mwanafunzi zoezi la kutunga shairi kwa kuzingatia labda bahari ya ukara, bahari ya ukaraguni, bahari ya mtiririko.
Naam.
Masuala ya kuchukua tu vifungu vya ufahamu, ufupisho na kadhalika, na kuweza kuwapa wanafunzi kuna ufahamu hapa, hebu mshughulikie. Je, wanafunzi wanatakiwa kufanya nini? Mwanafunzi atunge ufahamu, wasome darasani, wachague ni kifungu kipi kilicho bora kiweze hata kutumiwa katika maktaba ya shule.
Kweli.
Utapata kwamba hata darasa litakuwa na kitabu.
Naam.
Kitabu diwani ya hadithi fupi kwa mfano. Mwalimu, tutapata hali ambapo kuna darasa lililo na kitabu cha Mzee Kobe kwa mfano.
Mkusanyiko tu wa hadithi.
Mzee Kobe na hadithi nyingine. Hiki ni kitabu cha kidato cha pili.
Huu ni ubunifu mzuri sana.
Kiliandikwa, wanafunzi walikusanya wakasema hii tuingize, hii tusiingize.
Mwalimu anakuwa mhariri.
Naam.
Mwalimu atakuwa mhariri, waweke pamoja na alafu kiwe kitabu. Kidato cha tatu kishughulikie labda diwani ya mashairi. Kuna mashairi wanafunzi wametunga mashairi, wanafunzi wengi hunifuata na mashairi. Mwalimu, wanafunzi anasema mwalimu, nina shairi hapa, hebu kalisome. Mimi nitachukua hiyo karatasi niweke kati ya kitabu changu katikati, nitembee tembee kidogo. Mwanafunzi akija baada ya siku 2 3,
Umepotea.
Ilipotea.
nimepoteza.
Kweli.
Naam.
Kwa hivyo tuweze kutekeleza, wanafunzi wawe na umilisi mkubwa. Hii vitabu kwa mfano, vitabu tunavyofunza Kigogo, Chozi la Heri na kadhalika. Je, ni kufunza wanafunzi waandike mtiririko na kadhalika? Mbona tusiwe na hali ambapo wanafunzi wamesoma, uwaelekeze waone kuna msamiati huu umetumika hapa, mmeona matumizi ya tashbihi katika sura ya 3. Hii sura ya 3 ina tashbihi ngapi na nini? Je, sisi tuweza kutunga sura ya aina hii darasani? Ukawapa jukumu na wakafanya, tukijiandaa kukumbatia
Mtaala mpya.
mtaala mpya.
Kazi mradi ziwe nyingi.
Wajua, ziwe nyingi sana.
Naam, asante sana mwalimu. Naona mwelekezi wetu hapa anatuelekeza kwamba muda wetu umetamatika. Pengine lako la mwisho, manake najua mwalimu ashafunga la kwake. Lako la mwisho kabla tuondoke.
Mimi nafikiri ni kumhimiza tu mzazi aweze kukumbatia mfumo huu mpya. Twende na usasa kwa sababu ukijua huu hujui. Na katika mfumo mpya naona kila mtu atakuwa anajua.
Naam.
Yule ambaye hajui mambo ya elimu ya darasani, basi labda atajua stadi za maisha na zitamfaa baadaye katika jamii. Jamii itapunguza masuala ya uhalifu na kadhalika, na watu wataishi kwa uzuri zaidi.
Naam, asante sana mwandishi Timothy Sumba, asante sana mwalimu Onyango kwa kuweza basi kutenga muda kuweza kuwa nasi hapa katika dawati la lugha. Siku hii ya leo tumejifunza mengi kuanzia mwanzo. Mwanafunzi vile vile ambaye amekuwa hapa na shairi lake baada ya kumaliza kidato cha 4 katika Shule ya upili ya Butula. Mwenzangu Dalmus Sakali leo yupo katika shughuli nyingine kikazi, lakini wikendi kesho tutakuwepo sote hapa tukijadili na kuangazia masuala mengine. Mwelekezi wetu anajulikana kama Hiran Mogaisi ambaye amehakikisha kwamba picha na sauti unazipata kwa njia iliyo safi zaidi. Naitwa Billy Gabriel Palinyang. Tukutane wikendi kesho katika kipindi kingine, Dawati la Lugha. Kwa heri.